Na ninatumai pia kuwa utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Je, umewahi kutengwa na mpendwa kwa muda mrefu? Labda ni mwenzi ambaye alitumwa katika jeshi nje ya nchi, au labda ni mtoto ambaye alikuwa mbali na chuo kikuu. Nakumbuka wakati binti yetu mkubwa alitumikia katika nchi ya Chile kwa miaka michache akiwa mishonari kwa watoto. Hatukungoja kusikia kutoka kwake na kupata habari zote za maisha yake na huduma yake huko kati ya watoto hao. Au labda wewe ni babu au bibi na wajukuu zako wanaishi mbali sana na wewe na hawaelewi kabisa kwa nini hawawezi kukuona mara nyingi, na pia ungependa kuwaona mara nyingi zaidi. Hii inanifanya nikumbuke mvulana mdogo wa miaka 4 ambaye aliulizwa na mwalimu wake bibi yake anaishi wapi, akasema anaishi uwanja wa ndege. Na mwalimu akauliza, kwa nini unafikiri anaishi uwanja wa ndege? Akasema, kwa sababu tukimhitaji tunaenda pale kumchukua na tukimaliza naye tunamrudisha tena. Basi kama umewahi kumkosa mpendwa wako, basi una wazo zuri la jinsi Mtume Paulo anavyojisikia kuhusu marafiki zake hapa mjini Thesalonike. Anawaandikia barua wakati anamtumikia Bwana huko Korintho. Yuko umbali wa takriban maili 200 kutoka kwao. Anajua kwamba marafiki zake wa Kristo wa Thesalonike wanapitia nyakati ngumu. Na tunapofika sasa katika 1 wa Thesalonike 2, huwezi kujizuia kuona jinsi Paulo alivyo na hamu kubwa ya kuwaona tena marafiki zake. Anaandika hapa kwenye mstari wa 17, kwa kuwa tulitenganishwa nanyi ndugu, tulijitahidi zaidi na kwa shauku kubwa kuwaona uso kwa uso. Sasa huenda ukakumbuka, wapendwa, kwamba Paulo alilazimika kuondoka Thesalonike muda fulani uliopita. Kwa kweli alitumwa aondoke na waumini waliokuwa pale kwa ajili ya usalama wake mwenyewe. Kulikuwa na zawadi juu ya kichwa chake na hakuweza kubaki. Tangu alipoondoka amekuwa akitamani kurudi na kuwatembelea tena, lakini anaongeza hapa kauli hii ya kuvutia kwenye mstari wa 18, Shetani alituzuia. Sasa hatujui ni kwa namna gani kizuizi hiki kilikuwa, ingawa huenda kilikuwa ni kikwazo fulani kilichoundwa na watu waliokuwa wakipinga huduma ya Paulo. Basi Paulo aliwaona kama vyombo vya Shetani. Walikuwa wanazuia, walikuwa wanakwamisha huduma yake. Hilo linatupaswa kutuambia kwamba huduma ya Paulo kati yao ilikuwa ya maana sana. Nikuambie wapendwa, Shetani hajishughulishi kamwe na maisha yasiyo na umuhimu, au kwa upande huo, huduma isiyo na umuhimu. Sasa Shetani siyo yupo kila mahali kwa wakati mmoja. Kwa kweli hana mapepo wa kutosha kuzunguka na kusumbua kila kanisa na kila Mkristo, lakini yuko macho akitafuta mtu wa kummeza, kumharibia sifa, na anatafuta hasa mtu mwenye ushawishi au uwezo. Kama unahisi kama amekuwa akikusumbua siku za hivi karibuni, hiyo ni ishara kwamba huenda unafanya huduma ya kiroho yenye umuhimu katika maisha ya watu wengine. Paulo kwa wazi aliona umuhimu mkubwa na uwezo ndani ya hawa waumini wa Thesalonike kwa sababu anawataja hapa kwenye mstari wa 19 kama furaha yetu au taji ya kujisifia mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake. Basi Paulo alikuwa anatamani tu kuwaona tena. Wanaleta furaha moyoni mwake. Hii inatufanya tuelewe jukumu la Timotheo kati yao. Sasa tunapofika sura ya 3, Paulo anaandika hapa kwenye mistari ya 1 na 2 kwamba alipokuwa bado kule Athene, yeye na Sila walimtuma Timotheo kwenda Thesalonike, anaandika, ili kuwatia nguvu na kuwahimiza katika imani. Neno kuimarisha linamaanisha kutoa msaada wa kuwatia nguvu na neno kuwahimiza linamaanisha kuwapa moyo katika imani yao.
Neno imani hapa linahusu imani yao na pia mwenendo wao. Hivyo, jukumu la Timotheo kati yao lilikuwa kuhakikisha wanajua nini cha kuamini na jinsi ya kuishi na kuwahimiza waishi kulingana na imani yao. Timotheo alitumwa kuhakikisha, kama ilivyoandikwa kwenye mstari wa 3, kwamba hakuna yeyote anayetikiswa na mateso haya. Na hatujaambiwa hasa asili ya mateso haya, lakini chochote yalikuwa yangeweza kusababisha kukata tamaa na labda hata kufanya maafikiano ili kuepuka mateso. Lakini pamoja na hayo, Paulo anatoa kauli hapa ambayo mimi naiona inatia moyo sana. Badala ya kuwaambia kwamba mateso yao ni ya muda tu, hayangekaa kwa muda mrefu, au kwamba Mungu hakukusudia kabisa wapate mateso, jambo ambalo si kweli, anaandika kwao na kwetu hapa kwenye mistari ya 3 na 4. Kwa maana ninyi wenyewe mnajua kwamba tumepangiwa mateso. Kwa maana tulipokuwa pamoja nanyi, tuliwaambia mapema kwamba tutapata mateso kama ilivyotokea sasa. Hapa kuna somo kwetu sote wapendwa. Mateso katika maisha hayapaswi kutushangaza kamwe. Mateso yanapaswa kuwa matarajio yetu. Na Paulo anawaambia Wakristo wa kweli wakati huo na sasa wanaotaka kutembea na Kristo, hii hapa, ninyi mmeandikiwa mateso. Nasikia wahubiri siku hizi wakiwaambia Wakristo kwamba hatima yao ni kupandishwa cheo, lakini Paulo anawaambia Wakristo kwamba hatima yao ni kuteswa. Na naamini Paulo anasema ukweli. Basi wakati Paulo alikuwa anaandika barua hii kwa Wathesalonike, alikuwa amepokea ripoti ya Timotheo kuhusu jinsi walivyokuwa wanaendelea. Paulo alikuwa anawamisi sana, akitamani kusikia habari kuhusu maisha yao, akiwa na wasiwasi kwamba huenda imani yao ilikuwa inatetereka kutokana na mateso. Hivyo hakuweza kufurahi zaidi alipopokea taarifa hii kutoka kwa Timotheo. Anaandika hapa katika mstari wa 6, lakini sasa Timotheo ametujia kutoka kwenu na ametuletea habari njema za imani yenu na upendo wenu, na ameripoti kwamba daima mnatukumbuka kwa wema na mnatamani kutuona kama sisi tunavyotamani kuwaona ninyi. Katika dhiki na mateso yetu yote tumefarijika juu yenu kwa sababu ya imani yenu. Kwa maana sasa tunaishi kwa sababu mnasimama imara katika Bwana. Ni kana kwamba Paulo alikuwa akiandika barua hii na kisha akakatishwa na kurudi kwa Timotheo na ripoti hii. Ninapenda msemo huu mdogo hapa ambapo yeye anasema hivi. Anasema kuhusu habari hii njema, kwa sasa tunaishi. Wakristo wa Thesalonike wameleta maisha mapya katika mioyo ya Paulo na Sila na Timotheo. Mwandishi mmoja anaeleza kuwa kifungu hiki cha maneno kinamaanisha kwamba walikuwa wameburudishwa, walihuishwa, walitiwa nguvu kwa sababu mzigo huo mzito wa kuwahangaikia uliondolewa. Naam, labda umejisikia vivyo hivyo ulipopokea barua hiyo au simu kutoka kwa mpendwa wako. Umekuwa na wasiwasi, ulikuwa na wasiwasi juu ya usalama wao, labda ulijali ukuaji wao wa kiroho, lakini ulipokea habari kwamba walikuwa wakifanya vizuri, wakitembea na Bwana. Hiyo ilifanya nini? Kweli hiyo inarudisha nyuma hatua yako. Hiyo iliweka furaha mpya moyoni mwako. Kwa njia, kuna jambo unapaswa kukumbuka. Unaposimama imara katika imani yako, hasa katikati ya mateso, humpendeza Bwana tu, bali pia unawatia moyo waumini wengine wanaokujua, wanaokuangalia jinsi unavyoitikia kwa uaminifu kwa Bwana. Na niambie kama mchungaji, unawatia moyo wale wanaokutumikia, wanaokuombea, wanaokushauri na wanaokufundisha mara kwa mara. Nimewaambia waumini wengine mara nyingi kwamba kwa sababu ya maisha yao ya uaminifu, wananitia moyo kuliko wanavyoweza kujua. Sasa katika mistari hii mitatu ya mwisho hapa sura ya 3, tunapewa sala ya Paulo. Kwa kweli ni sala ya Paulo, Sila na Timotheo. Kuna maombi matatu yanayotajwa hapa.
Kwanza, katika mistari ya 10 na 11 kuna ombi kwa Mungu awaruhusu warudi Thesalonike. Shetani amekuwa akizuia njia kama Paulo alivyoandika awali, hivyo Paulo anaomba kwa dhati kwamba Mungu amtoe huyo ibilisi wa zamani njiani. Sasa hili ndilo ombi la pili, mstari wa 12, Bwana awaongeze na kuwazidishia upendo kwa mtu na mwenzake na kwa wote, kama sisi tunavyowapenda ninyi. Wathesalonike katika kanisa hili walipendana, lakini Paulo anaomba kwamba upendo wao uongezeke na kuzidi. Hii tabia ya kipekee kwa njia miongoni mwa Wakristo ina athari kubwa sana duniani leo. Na hiyo ni kwa sababu kila mtu huko nje duniani leo anajipenda mwenyewe kwa asili, lakini kanisa ni jumuiya ya waumini wanaoonyesha upendo kwa mtu na mwenzake. Sasa hili ombi la tatu linaangalia siku za usoni. Paulo anaomba kwa Bwana hapa katika mstari wa 13 awaweke Wakristo wa Thesalonike bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu wetu na Baba yetu wakati wa kuja kwa Bwana wetu Yesu. Kuja kwa Bwana Yesu ni rejea nyingine ya unyakuo wa kanisa, na wakati huo utakapofika, Paulo anaomba kwamba waumini hawa wawe wanaishi kwa uaminifu kwa ajili ya Kristo. Paulo anaweza kuwa na hamu ya nyumbani kwa ajili ya marafiki zake, lakini zaidi ya yote anataka wawe tayari wakati Bwana atakapokuja kuwachukua nyumbani na kuwa pamoja naye mbinguni. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.